Habari za muda huu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu uko salama na mzima wa afya. Karibu katika Star TV jioni. Mimi ni Lea Kalokaza. Takusomea habari za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo. Karibu tuwe sote. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Igunga mkoani Tabora umesema wakazi wa wilayani humo wapo hatarini kuendelea kuugua magonjwa ya mlipuko kutokana na soko kuu la wilaya kukithiri kwa uchafu wakati baadhi ya bidhaa kuwekwa chini. Mustafa Kaparata na taarifa zaidi.
Umoja huo ukiwa katika zoezi endelevu la kufanya usafi, hofu ni magonjwa ya milipuko hasa kipindupindu, na tahadhari inatolewa kwa serikali ya wilaya kuokoa maisha ya wananchi.
Sana biashara yake, lakini hathamini usafi kwenye eneo lake la biashara. Kwa hiyo wanaona kwamba kitu cha usafi si muhimu kwake, ni muhimu kwake ni biashara tu. Kwa hiyo tumeona kwa kweli ni lazima sisi kama umoja wa vijana tuwabusti hawa watu waone umuhimu wa kufanya usafi wa mazingira yao.
Kwa hiyo tunaomba usafi uzingatiwe sana sokoni. Angalau umoja wa vijana wa wilaya umeonesha mfano wake kwa kufanya hiyo kazi, lakini tunaomba afya nayo iwaunge mkono na serikali kwa kuwaunga mkono umoja wa vijana, basi kuendelea kufanya usafi kwa wilaya yetu.
Kule inahitaji serikali ingie kati katika usafi, kama sisi tulivyofanya leo, vijana wa CCM tumefanya usafi, na maana hata serikali yenyewe labda kama mfano diwani, mbunge, ili aliangalia kwa kina zaidi.
Hofu hii si kwa wananchi tu, kwani hata wao wafanyabiashara kilio chao ni kukosa miundombinu ya kudumu ya soko hili.
Hiyo kero yetu sisi ni kwamba tuweze kusaidiwa kupata miundombinu ya hili soko kama mitaro, ili soko liweze kuwa safi kama inavyoonekana hapa. Mvua imenyesha, maji yamerundikana, kwa hiyo ustaarabu ni mdogo, na kama hivi na malipuko ya magonjwa inafanya ni hatari kwa wafanyabiashara pamoja na wananchi wa wilaya ya Igunga.
Kweli hali la soko ni baya sana, linatisha, chafu, halina usafi. Walituahidi watatuwekea lami, ndio tunasubiria sasa matekelezo ya rais wetu kama kweli atatuwekea lami au vipi. Na mamalishe tunapata shida sana soko likiwa hivi, haswa na ugonjwa wetu wa kipindupindu tunaogopa.
Bado wana imani na serikali ya wilaya ili kuchukua tahadhari ya magonjwa ya milipuko yanayoweza kujitokeza.
Kwa kweli tahadhari tunaendelea kuwaomba tu viongozi wetu ambao wako madarakani waweze kutusaidia ili kufanikisha zoezi zima kwa ajili ya ustaarabu wa soko.
Afisa afya ya wilaya Paulo Kishiwa anathibitisha bidhaa kuwekwa chini huku elimu ikiendelea kutolewa na wale watakaokaidi sheria itashika mkondo wake.
Kutoa elimu ya afya na ni namna gani bidhaa zao waziweke. Sasa swala la kuhifadhi bidhaa chini ni wale wanaovunja tu kanuni na sheria za nchi hii, na hata wengine tumekuwa tukiwachukulia hatua, kuwatoza faini, kuwafikisha katika vyombo mbalimbali.
Wilaya Igunga ni wilaya pekee mkoani Tabora iliyokumbwa na ugonjwa wa kipindupindu, hivyo kuna kila sababu viongozi kuchukua hatua. Mustafa Kapalata, Star TV, Igunga, Tabora.